Biikab Eldoret, chamgei. Oamune? Bwana Yesu asifiwe. Ongelechin keut, chamgei, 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 chamgei. Bas, ngoma obwa kanisa anan kolyon? Komi? Bas, mimi nimefurahi sana kufika hapa Eldoret siku ya leo. Wacha niseme mambo mengi nilisema pale kanisani, lakini mjumbe wenu hapa amesema tujenge flyover sehemu hapa ndio kuwe na mambo sawa sawa. So hiyo flyover nitatafutia watu wa KURA ama KeNHA wakuje waangalie vile tunaweza kuweka flyover hapo, ndio usafiri katika sehemu hii isiwe na matatizo. Sawa? Mnajua ya kwamba tunajenga special economic zone hapa. Tuko na moja hapa Cheplaskei na tuko na ingine hapa Rivatex. Si namna hiyo? Hiyo both of them zinaendelea saa hizi, ndio tupange ajira ya hawa vijana. Sawa sawa. Mambo ya housing inaendelea sehemu hii, masoko inaendelea sehemu hii, barabara tumetangaza zingine juzi. Mjumbe wenu anajua, wajumbe wote wanaelewa sehemu hii, kwa sababu mbali na kuwa na ile Southern Bypass ambayo tunataka tuikamilishe, pia sasa tumepangia ingine bypass ya Eastern sehemu hii, ndio tuondoe msongamano katika mji wetu wa Eldoret. Pia nimesema ile barabara kutoka airport tuifanye iwe leni nne ama sita kutoka huko iende mpaka ipite Eldoret, iende ng'ambo ile, iende kupita Chepkoilel. Alafu pia tusukume iende ngot komuch komait Kapsabet, inde koek dual carriage. So maneno inaendelea namna hiyo, mamache atangazan ng'alek chechang' yu. Sawa sawa. Alafu nyinyi ni wakulima, nasema asante sana. Tumejuzi tumesema tupunguze gharama ya mbegu, tupunguze gharama ya mbolea, na mimi nawashukuru sana, mumenisaidia ajabu, mnazalisha chakula ya kutosha, Kenya inasonga mbele. Sawa sawa. So kuna mambo mengine nitarudia hapa ni sasa, si namna hiyo? Na tumesema tuweke kanisa hapa, tuweke kanisa ile ya Kipkorgot ng'ambo ile, tuweke kanisa ingine ng'ambo ile, ndio kila gate ambayo inakuja city iwe na kanisa, ndio shetani ashindwe. Ama namna gani? Si tunataka hii town yetu ikue. So we will grow this town, we are going to build this town together with all the investors and all the friends. Otherwise, mimi nasema asante sana kwa kunikaribisha hapa nyumbani, na mimi nataka niwaulize, majukumu mlinipatia ni kuunganisha taifa letu la Kenya, si namna hiyo? Nyinyi mnataka tuunganishe Kenya ama tutenganishe? Tuunganishe kila mtu. Si mliona juzi tulianza hiyo safari? Mnasema tuunganishe? Wale wanasema tuunganishe Kenya, nione kwa mkono. Wale wanasema tuunganishe. Bas, mimi niko barabara hiyo, tutaunganisha na wale watu wa ukabila, wale wa chuki, wale kugawanya watu watashindwa kwa jina la Yesu. Huyu mtu amesema. Si namna hiyo? Tuko pamoja? Bas, hapa niko na gavana koti moja, mpigeni makofi. Niko na Bwana Bitok, mpigeni makofi. Niko na Mheshimiwa Ruto, mjumbe wenu, mpigeni makofi. Deputy Governor yuko hapa, mpigeni makofi. Wainaina, mbunge wetu maalum, Oroboki. Niko na Bwana Sudi hapa, engineer, mpigeni makofi. Niko na Mheshimiwa Atandi, mbunge wa Alego Usonga, mpigeni makofi. Spika wetu wa Eldoret ama Uasin Gishu, Oroboki. Niko na MCAs wote na ni watu wazuri, mwapigie makofi jameni. Na niko na Senator Mandago, mpigeni makofi, na wale wengine wote. Mi nawapenda sana na nawatakia baraka ya Mungu. Niliona na tuunganishe dunia hiyo yote. Kongoi mising, koberurok Kiptayat. Wachama mami komasin. Sudi atakuja, wewe ita mkutano yako ukuje ufanye.
Ndio yule Sudi mwenyewe umemuona amehang hapo. Alikuwa amehang kwa gari lakini ameshuka.
Lakini waliharibu.
Sudi ni ile siasa. Alikuwa
Siasa tamu.
Alikuwa na siasa na matusi.
Maisha bado ni ngumu, alafu ache watoto wako ni
Nimerekodi kila kitu.
Utaweka YouTube. Mbona sikurekodi yangu niweke pia mimi YouTube? Amenichukua hata mimi. Na hata wewe utaonekana kwa video.
Sasa mi nikaa sitaonekana. Inaonekana sasa hivi.
Ah, ndio huyo photographer mwenyewe. Eh?
Naona bado nini ya TSC inapita pande ile ndio bado inakuja bado.